Wa ukame, huachi ninyauke, oh, nakupenda.
Ukiwa unasema yale maneno, Baba, wewe ni mwema, kwa ajili ya ishara na miujiza tunajiweka wakfu kwa ajili ya mapenzi yako. Semina yetu inaendelea na ujumbe wetu ambao tunaendelea nao unahusu kuubeba msalaba. Ni muhimu sana kuelewa kuhusu msalaba wa Yesu. Iko misalaba mingi, lakini pia ni muhimu kuelewa ule msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe tusome yale maneno ya Mungu tena katika kitabu kile cha Mathayo 16:24 hadi 26. Hatari ya kutokubeba msalaba. Namba moja, hatari ya kwanza ya kutokubeba msalaba. Ya kwanza ni kupoteza wokovu ulioupata. Utajikuta unapoteza wokovu. Kuna watu hawajui kama wokovu ni mzuri sana. Kuna mahali nilikuwa kwenye maombi, nikawa na rafiki zangu, nikawaambia jamani, maombi ni mazuri sana. Ila maombi yanaweza akawa magumu kama mbeba gunia la mawe. Pale ambapo maombi yanakuwa kwenye yale maombi haiko ile neema ya kuomba. Lakini ile neema inapoachiliwa, maombi ni matamu. Halo, naomba nikuhamasishe, maombi ni raha, ni matamu kuliko kawaida. Kwa sababu ndio mahali pekee ambapo ukiwa kule hautamani kutoka. Ndio mahali pekee ambapo kama ukiwa umezama sawa sawa unasahau hata kama ulikuwa na madeni. Ukimaliza ndio unakuja kushangaa, kumbe fulani nilikuwa sijamlipa. Na kwa sababu umetoka kwenye maombi, Mungu anakupatia hela ya kwenda kulipa. Mpe Yesu makofi mazuri. Kuliko ile ambayo usiku wa manane unabaki unaangalia kechi, unawaza tu. Ile neema wakati mwingine inatufanya, inapoza ile lejeta ya mwili wa mwanadamu isilemewe. Sasa wewe kuanzia asubuhi unawaza, mchana unawaza, usiku unawaza, hali mbaya. Wokovu ni mzuri ndugu yangu. Kwa usipobeba msalaba utapoteza wokovu. Na unapopoteza wokovu ujue kwamba zile haki za watoto wa Mungu zinaondolewa juu yako. Niko hapa nikutie moyo, usipoteze wokovu. Haleluya. Usikubali kupoteza wokovu. Unaweza ukafika mahali unashangaa, pengine umekuta watu wana nguvu za giza na kadhalika wamefungwa. Unaona namna wanavyopata shida. Unaanza wakati mwingine mpaka kuinua mabega, unasema wow, nina upako. Nataka nikwambie, kabla ya upako kilichotangulia ni wokovu. Kabla ya kipawa ambacho wakati mwingine watu wakiangalia wanavutiwa, wanapenda, wanatamani, wanasema kama ningekuwa kama fulani nami ningetiwa moyo, ningejisikia. Nataka nikwambie, kabla ya hicho kipawa wokovu ulitangulia. Kwa usipobeba msalaba utapoteza wokovu. Yaani wokovu tunaweza tukasema ndio kiini. Okay, nikisema hivyo pengine naweza nisiwe sawa sawa sana. Naomba nirekebishe, niweke vizuri. Jamani, amina. Yaani kiini cha vipawa na karama ni Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Lakini pia kinachosababisha hivyo vipawa na karama vije, Mungu aviruhusu vije kwako, ni ule wokovu uliopokea. Jamani, haleluya tena. Kwa wokovu utapoteza wokovu. Watu hawana furaha. Kuna watu wana fedha bwana.
Anaweza akala mpaka akaja kufa, lakini hana amani, hana utulivu. Wakati mwingine anatamani kujiua. Hali anayokutana sio nzuri. Lakini wewe ambaye una wokovu, ndugu yangu, hujawahi kukuta mtu analala kwenye kibanda cha mabati, ana raha huyo, wala hana shida, kila matembele hakuna tatizo wala nini wala nini. Lakini mwenye kila kitu hayuko sawa. Sasa sina maana kwamba ukiwa na kila kitu unakuwa hauko sawa. Usipokuwa na wokovu hauko sawa. Na hiyo haimwachi mtu yote salama. Maana yake kama mtu hajaokoka, hata kama ni maskini, hali yake inakuwa mbaya zaidi. Tumeelewana watu wa Bwana? Lakini jambo la pili, utaishi maisha ya kimwili. Utaishi maisha ya kimwili bila ya uelekeo wa kimungu. Maana yake kwa lugha nyingine utakuwa kama kipofu. Sasa kwenye dunia hii kama utapapasa mambo mengi, utajikuta umeingia mahali pabaya pakutamani hata uondoke kwenye dunia hii. Jamani, haleluya. Utaishi maisha ya kimwili. Kwa lugha nyingine utafuata ule mfumo wa dunia. Wakiiba nao utataka kuiba, na mambo mengine na mambo mengine kadhalika na kadhalika. Lakini hatari nyingine, utaanguka dhambi. Yaani usipokubali kubeba msalaba, yani kulipa gharama ya kutembea na Yesu, utaanguka dhambi. Tena kirahisi sana. Kirahisi sana. Kirahisi sana. Sana. Kuna wakati tunatembea mahali unakutana mtu mpaka unamhurumia. Nikasema ni wewe hivi, wewe unajua ulichokibeba? Unajua ulichokibeba? Nikamuona kijana hajaoa, yani yeye muda wote yuko karibu na mabinti tu, anajifanya fundi wa kuzungumza. Unajua kwenye nini? Si 1 2 3, si 1 2 3. Kesho yake tena 1 2 3. Yaani ni mazungumzo tu. Wewe muda wote uko karibu na mabinti, unataka nini? Ni kijana wa kiume, wakati mwingine ni binti. Yaani muda wote uko karibu na wanaume tu, karibu na wanaume. Sio mbaya kama ni mambo ya kazi. Tunaelewana? Kama ni issue za kazi hakuna tatizo. Okay, kama ni mambo ya kihuduma hakuna tatizo. Jamani, amina. Barabarani mko wote. Mpaka wakati mwingine watu wanaanza kuhisi huyu atakuwa dada yake huyu. Watu wakija kuchunguza kumbe sio dada yake. Hapana. Ni lazima ujue kwamba gharama hizi zinapaswa kulipwa. Maanguko yamekuwa mengi. Kubali gharama ilipwe. Jamani, amina. Unajua ina heshima. Baba pale anasema mwanangu alijitunza. Haleluya. Anasema alijitunza. Geoffrey alijitunza. Na Salome akajitunza pia. Unaona inavyovutia? Ni sawa na umekaribishwa kwenye msiba ambaye amekufa pengine kwa skendo, na skendo alizokuwa nazo ni za kufumaniwa. Wakampiga mapanga kafa. Sasa wamegoma kumzika maana na kwenye ushirika hayupo. Sasa wakaamua, okay, baba mchungaji tusaidie. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine mchungaji, okay, inabidi aende. Sasa unaonaje namna ya kuizungumzia ile? Unabaki unasema tu unajua, sisi hatuzungumziagi maiti. Ujue tu kwamba hapo akigusa ni tatizo. Na ni kwa kweli sitagusa, nitapita mbali sana, mbali mno, kujifanya kama vile kwa kweli hatuzungumziagi maiti. Lakini nataka nikwambie, kama mtu tuna uhakika amekufa katika Bwana, huwa tunamsemea tena kwa ujasiri wote. Kinachotuhakikishia kwamba kesho yetu ni uhakika ni kazi kubwa ya msalaba. Imani ambayo hauna uhakika ama imani ambayo hauna ujasiri wa kuisema wazi wazi mbele ya watu, hiyo sio imani.
Ni uoga huo. Na ndio maana tunapokuambia kwamba tumekuombea, baba mchungaji yuko hapa ameachilia mafuta yote na baraka zote. Kwa hiyo chochote unachoona kinaendelea hapa ni kwa sababu Mungu amesikia maombi ya mtumishi wake. Ukiambiwa nenda kapime, kapime, acha kujiuliza uliza maswali. Sijui ni kansa, itaondoka tu, inasubiria nini? Yesu alishateswa zamani sana, alishamaliza kazi zamani sana, zamani sana. Acha uoga. Unajua, dada mmoja nikamwambia, yani wewe usinichanganye, hakuna kwenda hospitali bila kuniambia. Akasema sasa nilikuwa na kliniki. Nikasema mimi sipingani na hospitali wala sipingani na madaktari, lakini pita kwanza nikupige msasa, kwa sababu unaweza ukaambiwa oh, mfumo wa ubongo umeharibika kabisa, na wewe ukaharibika kabisa. Kwa lazima nikuseti kwanza, nikwambie kwamba hata kama utafika kwambia ubongo wako si umefumuka fumuka, sijui kichwa kina kreki, tunajua ya kwamba vichwa vyenye kreki kwa Yesu vinaponywa katika jina la Yesu. Wokovu huu gharama yake ni kubwa sana, kama ambavyo kitu chochote cha thamani huwa namna ya kukitunza, gharama inayotumika pia huwa ni kubwa. Huwezi ukaona mahali ambapo pengine pana fedha nyingi au benki kuu ukaona wakapeleka mlinzi mwenye kirungu, hautaiona hiyo habari. Lazima apeleke mwenye silaha. Halo, aina msalaba wa Yesu unaonyesha kiwango cha thamani ya wokovu. Alikuwa tayari yeye mwenyewe kukabili msalaba na kufa kwa ajili ya thamani ya wokovu. Lakini pia Yesu anataka, jambo la pili tunalojifunza ni kwamba Yesu anataka kila aliyemwamini kujitoa kikweli kweli. Maana ile sadaka Yesu aliyeitoa ni ya kiwango cha mwisho. Sawa sawa? Kitendo cha yeye kukubali kuyatoa maisha yake ni kiwango cha mwisho cha sadaka. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa tayari yeye mwenyewe ameyatoa maisha yake alafu ikawa shida kutoa sadaka hizi za kawaida, vitu na vitu vingine. Jamani, amina. Kile kilikuwa ni kiwango cha mwisho. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuondoka navyo ni kwamba uko kwenye ramani ambayo imeshachorwa tayari, imeshatengenezwa tayari, inayokutaka wewe ujitoe kikamilifu kwa Bwana. Jamani, amina. Lakini pia jambo lingine tunajifunza ni kwamba njia ya Mungu sio rahisi, lakini ni sahihi. Naomba nirudie. Jambo la pili, la tatu nafikiri tunajifunza ni kwamba njia ya Mungu sio rahisi, lakini ni sahihi. Na ndio maana nasema jamani, amina, njia iendayo upotovuni ni nini? Ni pana. Njia ambayo inayoenda mahali ambapo watu wanapotea ni pana, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba, na wale wanaoiona ni wachache. Sasa mwambie jirani yako, njia hii haijabadilika, bado ni nyembamba. Sasa usitengeneze mazingira ya kuipanua hiyo njia yako. Unajua kuna mtu mwingine anasema, unajua mbona kule hata kama wanatenga hawafanyi kama hapa kwetu.
Je, kama wenzako wameamua kutembea kwenye ule mfumo wa dunia tuliokuwa tunaangalia mwanzoni? Wanasiezi, umeenda kwenye kambi, pengine unaanza kuona mwanasiezi mwingine kuna vitu ambavyo vielewi, alafu anakuambia mbona si kwetu, yani mambo ya kawaida. Nataka nikwambie achana na huo mfumo katika jina la Yesu. Hata kama njia hii, jamani amina, sio rahisi, lakini ni sahihi. Maandiko yanasema wajapoonekana wajinga katika njia hii hawatapotea. Nasema hawatapotea, hatutapotea, hatutapotea. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Nasema ni nguvu ya Mungu. Kwa neno lile lile ambalo wao wanapuuzia, kwa hilo neno watu wanaponywa kansa, watu wanaponywa TB, watu wanaponywa ukimwi, watu wanapata kazi, watu wanalindwa Bwana, na mbinguni tutaenda katika jina la Yesu. Tumeelewana watu wa Mungu? Naomba nikwambie, piga hatua, toka pale. Mwambie jirani yako, toka ile hatua ya jana, tunaenda hatua nyingine. Unaona? Yaani tunaenda hatua nyingine. Pale pajana hapakuwa pabaya, lakini kwa kuwa Mungu ametupa neema ya kuishi tena, maana yake tunahitaji kiwango kingine tena, tunahitaji upako zaidi. Oh, haleluya! Usiongezeke miaka bila kuongezeka upako, usiongezeke miaka bila kuongezeka neema. Jamani, haleluya! Njia hii, naomba nirudie, njia hii ya Mungu sio rahisi, lakini ni sahihi. Naomba mimi mniruhusu niishie hapo ili niwaombee. Naomba mniruhusu niishie hapo. Njia hii sio rahisi, lakini ni sahihi. Haleluya. Naomba mgeukie jirani yako, mwambie hujapotea ndugu yangu. Haleluya. Elebeketaya babo. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
Salama
rohoni,
rohoni,
ni salama
rohoni mwangu,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
salama rohoni,
ni salama
rohoni mwangu.
Bwana himiza
Siku ya kuja
Bwana
itakapolia, utakaposhuka sitaogopa.
Yes. Ninaomba wabakie tu wahudumu, ila si wengine tuje huku mbele. Njia hii sio rahisi, lakini ni sahihi. Yaani hapo ndio tunatiwa moyo. Ni sahihi. Hali kama ndori da koripa shakarababori. Katika jina la Yesu. Kama wazee wa kanisa mnaweza ukawasaidia kuwaongoza watu wa Mungu hao na kuwaweka vizuri, ili kama wanatosha basi watoshe. Katika jina la Yesu. Maombi
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
yafike kwako, moyo wangu, moyo Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Maombi yangu
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
yafike kwako, moyo wangu Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadhara. Maombi yangu,
Maombi yangu yafike kwako,
maombi yangu moyo
moyo uliopondeka utadharau.
Unifanye
Nifanye kama wewe,
kama wewe, yeah.
Uwe hodari, uwe hodari.
Yesu. Oh, Yesu.
Pokea ile neema. Pokea ile neema.
Oh, Yesu.
Katika jina la Yesu. Pokea ile neema. Pokea ile neema.
Oh,
Katika jina la Yesu. Pokea neema. Pokea neema.
oh,
Pokea neema. Pokea neema.
Yesu.
Pokea neema. Pokea neema.
Oh,
Pokea neema. Pokea neema.
yes.
Pokea neema. Pokea neema.
Oh,
Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema.
Yesu.
Pokea neema. Pokea neema.
Oh,
Yakaraba. Neema.
Yesu.
Ikarababa. Neema.
Oh,
Neema. Neema. Yakaba. Yebebebebeba.
Yesu.
Uriababa. Neema. Neema.
Oh,
Ikarababa.
Yesu.
Yayeyuka mbele zako. Tunamaliza. Nani kama wewe Mungu wetu? Kansa yayeyuka mbele zako. Nani kama wewe Mungu? Magonjwa yayeyuka.
Magonjwa yayeyuka mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu?
Ukiwa hapo, tunapohitimisha na baba yetu anapokuja hapa mbele, tumwamini Mungu katika kila aina ya changamoto ambazo zilikuwako. Wale ambao wanahisi kama bado hazijaondoka, hapo hapo ulipo weka mkono wako kichwani. Tunamwamini Mungu kesho tutapata neema zaidi ya kuanza pengine mapema. Kitapo saya, maana ni Jumaa Kuu. Lipela mahori ya Bwana wa uzima, natamka uzima juu ya watu hawa, kila moja katika engo yake ambayo anakuhitaji. Na wengine Bwana wanasimama kwa niaba ya ndugu zao. E Bwana, hao wanaosimama kwa niaba ya ndugu zao, Baba, naachilia ile neema ya uponyaji popote walipo. Aina yoyote ile ya ugonjwa ninaiamuru sasa, yeyuka, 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 yeyuka
Yes, Lord.
kwa jina la Yesu. Uvimbe yeyuka, kansa yeyuka, saratani yeyuka, kisukari yeyuka, high pressure, low pressure yeyuka kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Ndiyo Bwana.
Angalia watu kule, kuna operation ya Bwana inatembea.
Hey! Woo!
Ikapakata, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu.
Iko kwa jina la Yesu. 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 Hey!
Uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu.
Yes.
Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru.
Yes.
Uwe huru.
Yes.
Hibakandaraba.
Kwa jina.
Maumivu ya kichwa yeyuka. Moto wa Bwana uje hapo. Uje Bwana, uje hapo. Haya yeyuka. Haya yeyuka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Haya yeyuka. Haya yeyuka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh! Kila mateso, kila kifungo, kila madhabahu kwa
Matumbo yaliyofungwa kwa jina la Yesu.
Yes!
Iliyosisa mara hii nafungua, nafungua hiyo tumbo hiyo makata, nafungua hiyo tumbo hiyo mondoko, nafungua, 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 nafungua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes!
Katika jina la Yesu. Kitaba.